First Corinthians chapter 8, chapter 1 verse 18 to 25. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mlete hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakufanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki neno lako siku ya leo, bariki mpendwa anayesikiliza, utubariki na utuonekanie sote. Neno lako likaweze kupata nafasi katika mioyo ya watu wako. Ondoa roho ya usingizi, ondoa roho ya kutokuamini, ondoa roho ya mawe. Neno hili likaweze kupenya katika mioyo ya watu wako, kuweza kuelewa kazi iliyofanyika msalabani. Roho Mtakatifu tusaidie na utuongoze. Tunaacha yote katika mikono yako. Tukuza Yesu katika ibada hii na katika neno lako. Kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tuko tunaongea ni kitu gani tulipata pale msalabani, ni mambo gani tulifaidika nao pale msalabani, kwa sababu kulikuwa na misalaba mitatu na Yesu alitundikwa katikati ya majambazi wawili. Na usisuke, pia kuna majambazi wa Injili. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna msalaba ya Yesu, mahali Yesu alisulubiwa na mahali majambazi wawili walisulubiwa. Tuna injili bora, tuna injili takatifu inayoitwa good news, na kuna injili ya majambazi. Bwana asifiwe sana. Na yote inafanana fanana tu, lakini tofauti ni matendo. Bwana asifiwe sana. Misalaba yote ilikuwa kama the same, ilikuwa imefanana, lakini msalaba ya Yesu ilikuwa katikati. Kwa sababu tuna majambazi wa injili, tuna wakora katika injili. Bwana asifiwe sana. Tukasema ya kwamba jambo la kwanza sisi wa Kristo tulifaidika nao pale msalabani, tuliweza kupokea msamaha. Bwana asifiwe. Msamaha, kwa sababu Yesu akasema pale msalabani, Baba uwasamehe, kwa sababu hawajue wanalolitenda. Praise God. Tunapookoka tujue ya kwamba Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Ile maombi Yesu alifanya pale msalabani, aliombea maadui wake, Mungu akaweze kuwasamehe. Kwa sababu gani? Walifanya kwa ignorance, ilikuwa ni prayer, Yesu aliombea maadui wake katika yale uchungu, katika yale mateso. Yesu akaombea maadui wake, Mungu akaweze kuwasamehe kwa sababu hawajue wanalolifanya. Na wewe uko included katika yale prayer, na wewe una benefits na hiyo maombi mpaka leo. Wakati ulikuwa hujaokoka, ile maombi ilikuwa inakuchunga, ilikuwa inakuprotect. Baba wasamehe, kwa sababu huyu ajua anafanya nini. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ile maombi ni kuprotect. Wakati ulikuwa unakunywa pombe, wakati ulikuwa unafanya dhambi, wakati ulikuwa hujampokea Kristo, ile maombi ni kuprotect. Na wakati umeokoka, Mungu amekusamehe yote. Ile siku ulimpatia Kristo maisha yako, Bwana akakusamehe dhambi zako zote. Usitembee katika guilt, usitembee katika culpability. Siku ile ulimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana alikusamehe zote. Luke chapter 23 verse 34. Baba wasamehe kwa sababu hawajui nini wanalolifanya. Nilikuwa included kwa hiyo prayer, na wale hawajazalika wako katika hiyo provision, wako katika ile bracket. Bwana wa hukumu, chochote ulijifanya haujaokoka, dhambi yote ulifanya haujaokoka, Mungu anaona ya kwamba ulifanya katika ignorance. Praise God. Na wakati unamkubali Kristo, Mungu amekusamehe yote. Asamehe nusu nusu. Lazima ukuwe na hiyo confidence siku uliokoka, hata kama ulitoa mimba, hata kama ulikunywa pombe, hata kama ulisharatika, hata kama ulifanya ukahaba, the day you receive Christ in your life, Bwana amekusamehe na anaanza na wewe peji mpya. Ndio kwa sababu katika 2 Corinthians chapter 5 verse 17 inasema hivi, yeyote aliye katika Kristo anakuwa kiumbe kipya, yote ya kale imepita na tazama mambo inakuwa mapya. Haleluya! Lazima ukuwe na hiyo confidence. Shetani asikuhubirie injili ingine, hata wakati anakuonesha dhambi yako ya kale, umwambie ya kwamba mimi ni kiumbe kipya, siku niliokoka Yesu alinisamehe dhambi zangu zote. Haleluya, Bwana asifiwe. Tukasema ni kwa sababu gani Yesu alifanya yale maombi? Aliomba maadui yake, aliombea maadui wake ili mimi na wewe tukaweze kuokolewa. Aliombea, alijua ya kwamba maadui wake wanafanya katika ignorance. Bwana asifiwe sana. Najua kawaombea. Namba 2, kwa sababu gani Yesu alifanya yale maombi? Kwa sababu aweze kukamilisha mafundisho yake aliyokuwa akifundisha ya kwamba mtu akikupiga kofi kushoto ama kulia, mgeuzie pia ingine. Bwana asifiwe sana. Na wakati wanafunzi wanamuuliza, utufundishe kusali jinsi Yohana Mbatizaji anafundisha wanafunzi wake, na kuna mahali anasema utusamehe makosa yetu kama vile tunavyosamehe wale waliotukosea. Ilikuwa inabidi Yesu apratiki yale mafundisho. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tunaelewa hiyo. Unapookoka umesamehewa dhambi zako zote. Hiyo ni jambo la kwanza msalaba ilifanya. Wakati Yesu alisulubiwa pale msalabani, tukapokea msamaha wa dhambi. Haleluya, Bwana asifiwe. Namba 2, faida ya msalaba, tulihesabiwa haki, kwa sababu tulikuwa tuko kondeni, tulikuwa tumehukumiwa katika matendo yote tuliyoifanya. Mwizi akiiba hapa watafanya nini? Watampeleka Kamiti. Ama mtu akiua wanampeleka wapi? Kamiti. Hiyo vifungo ungefungwa, ile jela ungienda, Yesu aliichukua na ukahesabiwa kuwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Utakuwa unaandika hizo mavasi. Shetani akijaribu kuhubiria injili nyingine, umuoneshe hiyo mavazi. Yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Praise God. Yesu alifanyika dhambi, alibeba dhambi zetu, alibeba dhambi za dunia nzima, ili sisi tukaweze kufanyika wenye haki. Na unapookoka ujue ya kwamba wewe ni mwenye haki, na wakati unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwa na uhakika ya kwamba Mungu anasikia maombi yako. Haleluya! Kwa sababu Mungu anasikia maombi ya wenye haki. Some hapa Zaburi sana. Mungu anasikia maombi ya wenye haki. Inasema nini? Biblia inasema hapa katika Zaburi 34 tuanze 15. Macho ya Bwana huelekea wenye haki. Haleluya. Na wapatie mavazi mkuwe na confidence. Ule mwenye haki Mungu anamfanyia nini? Number one, macho ya Bwana inamwelekea mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Mungu anapotazama hii dunia anaangalia wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Manake Mungu anasikia kilio cha wenye haki. Wakati unaomba, wakati unamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu anasikia kilio chako kwa sababu wewe uko mwenye haki kupitia kazi ya Yesu pale msalabani. Ndio kwa sababu kwa maombi usiende na doubt, usiende na mashaka. Wakati unaenda kwa magoti, wakati unaenda in prayer, macho ya Bwana inakuelekea na Mungu anasikia, anaanza kusikia, anatega sikio lake kukusikia, kusikia kilio chako. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia. Hawa ni wenye haki, akawaponya kwa taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya na yote. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kazi ile Yesu alifanya msalabani, alichukua dhambi zetu, akachukua hiyo dhambi akafanyika dhambi pale msalabani, na hakufanya chochote ili tukaweze kupata haki. Na wakati tunaomba, Mungu macho yake iko kutusikiliza wenye haki. Na Biblia inaendelea kusema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na yote. Praise God. Praise God. Unapopitia shida, unapopitia matatizo, ujue wewe ni mwenye haki, na unapolilia Mungu, Mungu anaanza kukuokoa na shida moja na shida nyingine. Bwana sifiwe sana. So tukuwe na confidence, wapendwa Wakristo wenzangu, waaminio wenzangu, unapoomba tenga muda wa maombi. Unapoomba ujue Mungu atakuokoa na shida zako zote na matatizo yako yote, kwa sababu wewe ni mwenye haki kupitia kazi ya msalaba. Praise God. Tupatie Yesu Kristo makofi mazuri. Alitufanya wenye haki. Hatukukuwa tunastahili kusogea katika uso wa Bwana, lakini kwa sababu ya Kristo tuna ujasiri ya kwenda mbele ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha James chapter 5. James chapter 5. Na wapatie hizo mavazi ili mkaweze kuwa na ujasiri mnapoenda kuomba Mungu, mnapomlilia Bwana. Kitabu cha James chapter 5, Yakobo. James chapter 5. Tuanzie 16. James chapter 5 verse 16. Nasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Haleluya. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Kwa English wanasema nini? Nisome kwa English pa. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana. James chapter 5 verse 16. Some kwa English, James chapter 5 verse 16. James chapter 5 verse 16. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana. Mwenye amepata tusome.
Some
Amen.
Confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The earnest prayers of a righteous person has great power and produces wonderful results.
Has great power. Hallelujah. Has great power. I need that version. Any version gani? Dada yangu.
Yes.
Any version gani? Version gani?
Holy Bible.
Holy Bible. Has a great power. Maombi ya mwenye haki ina nguvu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi inatetemesha shetani. Ni maombi ya Wakristo, kwa sababu Mungu anaichukua maombi ya wenye haki. Has a great power. Unapoomba mapepo wanatetemeka. Unapoomba wagonjwa wanapona. Unapoomba viziwi wanasikia. Has a great power, the prayer of righteousness, of right people, of upright people. Verse nyingine inasema upright people. Maombi ya wenye haki ina nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So pray. Unapoomba shetani anatetemeka. Unapoomba mapepo wanakimbia, wachawi wanatetemeka. Unapoomba mizimu ya familia inaanza kutoka. Praise God. Jua kazi Yesu alifanya. Jua kile ulipopata pale msalabani. Jua kile Yesu alifanya pale msalabani. Hautakuwa discouraged. Hauta give up. Praise God. Hallelujah. Na tuone sasa. Bible inasema nini? Inafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki inafaa sana akiomba kwa bidii. 17. Tuone huyo mtu. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Tunatoka kuona maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Eliya alikuwa mtu kama sisi na tabia kama sisi, lakini alikuwa right person, alikuwa mwenye haki.
Akaomba kwa bidii. Mtu mmoja, haleluya, one person akafanya prayer, mvua ikakoma. In all nation. Ukambani hainyeshe, Kisumu hainyeshe, Kakamega hainyeshe, Busia hainyeshe, kwa ajili ya maombi ya mtu mmoja. Haleluya. One person. Na wewe uko mwenye haki, unaweza omba, unaweza funga mapepo ya familia, hiyo vifo haitatokea tena. Unaweza funga mapepo ya jamii, ile umaskini inaisha, ile magonjwa itaisha. Wewe Mungu anakutegemea kwa sababu wewe ni mwenye haki. Mungu anatarajia maombi yako ili akaweze kukomboa familia yako, ili akaweze kukuinua, ili akaweze kufanya kitu kanisani, ili akaweze kufanya kitu katika taifa. Pray. Wewe ni mwenye haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ulegevu, tuache kuvunjika moyo. Maombi yetu ina nguvu, maombi yetu inaweza, maombi yetu inaweza kubadilisha vitu, maombi yetu inaweza kunyeshesha mvua na inaweza kufanya mvua isinyeshe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tujitambue, tujijue, tujue tulipata nini pale msalabani. Kazi ya Yesu, msalaba ya Yesu ilitupatia nini pale msalabani? Ilitufanya wenye haki. Na wakati tunaomba, maombi yetu ina nguvu, maombi yetu inatetemesha ulimwengu wa giza. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulipatiwa haki. Number 3, tukakombolewa laana zetu. Galatians chapter 3 13 14. Wagalatia 3:13 mpaka 14. Wagalatia 3, Galatians chapter 3 verse 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu atundikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Amen. Bwana asifiwe sana. Pale msalabani laana iliondolewa, kwa sababu sisi tulikuwa mataifa, hatukuwa tunahesabika kama taifa la Mungu. Ni Israeli peke yake ndio ilikuwa taifa la Mungu wakati Yesu alikuwa hajakuja, wakati Yesu alikuwa hajakufa msalabani na kuzikwa na kufufuka. Lakini wakati alipokufa na kufufuka, akatuleta sisi sote pamoja tukue uzao wa Ibrahimu kupitia imani. Bwana asifiwe sana. Tunapookoka, tunapokubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, laana ya familia imeondoka, laana ya maneno imeondoka, laana yote ya uzao ya generation imeondoka, kwa sababu pale msalabani Yesu alichukua laana zetu ili sisi tukaweze kubarikiwa. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Kazi yako ibarikiwe, mikono yako ibarikiwe, miguu yako ibarikiwe, akili yako ibarikiwe, chochote utakachokifanya kibarikiwe katika jina la Yesu. Laana ya maneno tunaikaso katika jina la Yesu. Kila laana yote iliyonenwa juu yako kupitia mababu, kupitia watu wa kale, laana ya maneno, laana ya ukoo haina nafasi tena, kwa sababu tumeokoka, kwa sababu tumepokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Unakuwa qualified kupokea baraka za Bwana. Kazi imeondolewa, laana imeondolewa. So you are qualified to prosper. You are qualified to be blessed. Maisha yako ibarikiwe. Chochote unachokifanya kibarikiwe. Akili yako ibarikiwe. Chochote kitaingia kwenye mikono yako ikaweze kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sema nimebarikiwa. Nimebarikiwa kupitia pale msalabani. Kazi yangu imebarikiwa. Mikono yangu imebarikiwa. Watoto wangu wamebarikiwa. Maisha yangu imebarikiwa. Mume wangu amebarikiwa. Familia yangu imebarikiwa kupitia Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Alichukua laana zetu pale msalabani. Tukaona tena pale msalabani alitupa utajiri. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Yeye aliyekuwa tajiri alichukua maskini wetu ili sisi tukaweze kutajirika. Bwana asifiwe sana. Lazima hizo mavazi una declare. Unaenda nao in prayer. Unaenda nao katika maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shetani asikuhubirie injili nyingine. Wewe ni tajiri katika Kristo. Kuanzia utajiri wa baraka za kiroho na baraka za vitu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni tajiri. Mind yako, idea yako, potential yako ni utajiri Mungu alikupatia. Ni resource Mungu amekupatia. Praise God. Number 5, alituondolea hukumu. Judgment. Hakuna yule atakayeweza kuhukumu unapookoka. All judgment. Kuna jamii imehukumiwa na umaskini. Kuna jamii imehukumiwa haiwezi kuendelea. Kuna jamii imehukumiwa haiwezi kuolewa. Kuna jamii imehukumiwa hawawezi kuendelea mahali, hawawezi kutoka mahali, wako tu pale pale, hawawezi kusonga hata mbele. Lakini mpendwa, unapotoka katika familia hii, unapookoka, unapokubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue hauko tena under judgment. Bwana asifiwe sana. Ukishaokoka, wale wenye hawajaokoka wanaweza kufungwa na hiyo hukumu, lakini wewe umeokoka, hauko tena katika ile hukumu. Lazima utaendelea. Kama umehukumiwa utasoma, wewe umetoka katika hiyo familia, hauko tena kwa ile under hiyo judgment. Bwana Yesu asifiwe sana. Romans chapter 8 verse 1. Romans chapter 8 verse 1. Warumi 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Amina. Bwana asifiwe sana. Hakuna hukumu tena kwa wanani? Kwa wale wako katika Kristo. Iko naingia vizuri kwanza. Bwana asifiwe. Iko naingia. Praise God. So unapoenda in prayer, unaweza chukua hata 6 hours ukianza kurudilia yale maandiko, ukianza kumwambia adui ile kazi Yesu alifanya pale msalabani, ya kwamba mimi nimesamehewa dhambi, ya kwamba mimi nimekuwa mwenye haki, na kuja mbele yako Mwenyezi Mungu, maombi yangu najua utaijibu, najua maombi yangu ina nguvu, maombi yangu ina nguvu ya kutetemesha shetani, ya kuondoa adui. Unaendelea katika maombi, unaomba, unajua kwamba Mungu utatenda kwa sababu mimi ni mwenye haki. Praise God.
Praise God.
Amen.
Kulingana na hali ya jamii yenu, unaweza badilisha mambo kwa sababu umeokoka. Wewe utakuwa mzaliwa wa kwanza kufanya harusi, kufanya vitu vikubwa kwa sababu umemjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tujipatie nguvu, tujipatie uwezo. Leo tutaishia pale ya kwamba hakuna hukumu tena, lakini kuna kitu Paulo anasema katika mahali tulianzia katika 1 Corinthians chapter 8 verse 25, anasema hivi, habari ya msalaba ni upuuzi kwa wale wanaopotea. Haleluya! Ni upuuzi kwa wale wanaopotea, kwa wale wasiomjua Mungu, kwa sababu wapagani, mataifa haiweza kuamini ya kwamba msalabani, kifo cha Yesu pale msalabani kinaweza kututoa kwenye laana, kinaweza kukomboa dunia mzima. Hawangeweza kuamini, wangejiuliza aje msalaba, aje tu. Tumeona watu wengi wametundikwa hapa, sasa ya huyu tu ndio inatutolea. Hawangeamini. Na ndio Paulo anasema ana focus only kwa msalaba ya Kristo. Kwa wale wanaopotea, habari ya msalaba ni upuuzi kwao. Hawajawahi kuona utuachie Yesu hapo. Unatuambia nini? Kwa wale wanaopotea. Praise God. Kwa sababu wapagani, mataifa hawaelewi habari ya msalaba. Ni kama upuuzi kwao, ni kama vitu ya ujinga ujinga, ni kama vitu ya kupoteza muda. Haleluya! Lakini sisi wenye tumeokoka ni nguvu za Mungu. Haleluya! Kwa sisi tunaokubali Kristo, habari ya msalaba ni nguvu za Mungu ya kutuokoa, ya kutukomboa. Praise God. Bwana asifiwe. Namba 2, Paulo anasema nini? Kwa Wayahudi ni kikwazo habari ya msalaba, skandali, kikwazo, kwa sababu hao Wayahudi walikuwa wanajua maandiko, hawangeweza kuamini aje tu, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba yule anatundikwa pale msalabani amelaaniwa. Na ndio tunatoka kusoma katika Galatians chapter 3 verse 13, amelaaniwa.